أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. صدق الله العظيم. تفضل Sheikh Zaid Bashir.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، يقول جل وعلا: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية، جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك لمن خشي ربه. بارك الله لي ولكم بالقرآن الكريم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah jalla jalaluhu kwa kusema alhamdulillah na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuanze darsa yetu. Tumshukuru alqari wetu aliyetusomea Suratul Bayyina.
Masha Allah, katika Qur'an kuna sura 114 kuanzia Suratul Fatiha ambayo ni ya kwanza, ikifuatiwa na Al-Baqara, Ali Imran, zaendelea mpaka Suratul Nas. Ni sura 114. Hii Suratul Bayyina ambayo shekhe wetu Al-Qari wetu ametusomea ni sura rakam 98, sura ya 98. Suratul Bayyina iko katika juzuu ya mwisho ya juzuu amma. Katika aya ya 8 ya hii sura Allah Jalla Jalalu anaeleza malipo. Sasa tuanza kuieleza aya ya 7 na aya ya 8 ya Suratul Bayyina. Allah yasema, innal ladhina amanu wa amilu salihat ulaika hum khairul bariya, hakika walioamini na wakatenda mema, hakika wale walioamini na kutenda mema, hakika wale walioamini na wakatenda matendo mema, ulaika hum khairul bariya, basi hao ndio wema wa viumbe. Ulaika hum khairul bariya, basi hao tu ndio viumbe wema. Ulaika hum khairul bariya, hao ndio wema wa viumbe, ndio bora wa viumbe, hao tu ndio viumbe wema. Ya Allah, nini malipo yao hao? Kwanza jua Mwenyezi Mungu asema innal ladhina amanu wa amilu salihat, wale walioamini na wakatenda mema, ulaika hum khairul bariya, basi hao ndio wema wa viumbe, hao ndio bora wa viumbe, hao tu ndio viumbe wema. Jazaohum inda rabbihim, malipo yao kwa Mola wao, jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar, ni bustani za daima, mabustani ya daima, tajri min tahtiha al-anhar, zipitazo mito kati yake, zipitazo mito mbele yake, khalidina fiha abada, wakae humo milele, wakiishi humo milele, khalidina fiha abada, katika jambo ambalo kila mwanadamu analolipenda, kila mwanadamu biduni istithna, ni kuishi milele. Kila mwanadamu apenda kuishi milele, lakini mwanadamu huyu Allah amemjalia stages katika maisha yake. Kwanza ulikuwa hujulikani, ulikuwa huko. Wewe una umri gani alhabib? 30, 40, kabla miaka 40 ulikuwa huko. Halafu Allah akajalia wakakutana wazazi wako ambao wewe huwajui. Ya Allah, ukazaliwa wewe, ulikuwa katika tumbo la mama miezi 9 alhabib. Hakuna umilele katika tumbo la mama. Ukazaliwa, la ajabu, ulikuwa hujui nani atakayekupokea. Kuna mtu ampanga, mimi nataka wazazi wangu wawe nani na nani. Kuna mtu ansema nitakapozaliwa namtaka nani anipokee. Halikadhalika utakapokufa hujui nani atakayekupokea katika kaburi. Ya Allah, ukazaliwa alhabibu, ukapewa jina, hata jina hukujichagulia. Shekhe, mtu ambaye ana kibri atakana umuombee Allah amuongoze. Hata Hukujichagulia alhabib, wazazi hukujichagulia mtu wewe. Umekuja hapa kwa miaka ambayo Allah amekujalia. Kuna watu wakizaliwa tu wamekufa. Kuna watu wamekaa miaka 40, 50, 60. Zamani tuambiwa watu waishi zaidi ya miaka 900. Yote hayo Mwenyezi Mungu asema innal ladhina amanu wa amilu salihat, walioamini wakatenda mema, ulaika hum khairul bariya, hao tu ndio viumbe wema. Unapoamini ukatenda mema waingia hapa. Sasa Allah aeleza malipo yao, jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar. Malipo yao nini hao? Tena malipo yao kwa Mola wao kuna mabustani, jannat, yapita mito hapo mbele yao, chini yake mabustani, khalidina fiha abada, milele huko. Allahumma ij'alna minhum.
Amina ya Rabbi.
Sasa maudhui yetu inakuja katika hii maneno ya haya aya yanayokuja, yanayofuata sasa, radiyallahu anhum waradu anhu dhalika liman khashiya rabba. Mwenyezi Mungu yuradhi nao na wao waradhi naye. Radiyallahu anhum waradu anhu, Mwenyezi Mungu yuradhi nao na wao waradhi naye. Mwenyezi Mungu amewaridhia nao wameridhika naye. Sikiza shekhe vizuri, radhiyallahu anhum waradhu anhu, Mwenyezi Mungu yuradhi nao na wao waradhi naye. Mwenyezi Mungu amewaridhia nao wameridhika naye. Mwenyezi Mungu amewaridhia na wao wameridhia. Allahumma ij'alna minhum. Radhiyallahu anhum waradu anhu dhalika liman khashiya rabbah, hayo ni kwa yule anayemwogopa Mola wake. Haya maneno matukufu ya radhiyallahu anhum waradu anhu, kuonyesha utukufu wake, Mwenyezi Mungu ameyakariri katika sura nne. Takarrarat fi suratul Maida, hi radhiyallahu anhum waradu anhu imekaririwa katika suratul Maida aya 119. Imekaririwa katika suratul Tauba katika aya 100, katika suratul Mujadala aya 22, na katika hii suratul Bayyina tuliyoisoma katika aya 8. Suratul Bayyina kuna sahabiyun jalil, bal kullu sahabiyun jalil. Kuna sahaba huyu ambaye tutataka kumzungumza aitwa Ubay bin Ka'b radhiyallahu anhu. Sahabi, unaposema huyu ni sahabi, unamaanisha mtu yule ambaye amemwamini Mtume, yani nataka bishahadatain, alisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ama wa ashhadu annaka Muhammadun rasulullah, ama alimwambia Mtume ashhadu annaka rasulullah, na amemuona Mtume. Twamuomba ya Allah, tumekuamini wewe ya Allah na tumemwamini mtume wako bila ya kumuona, twakuomba tuwe naye pamoja katika aljanna.
Ubay bin Ka'b ni mmoja katika masahaba. Anas ibn Malik mmoja katika masahaba, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie. Unapomtaja sahaba unasema radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe naye zimfikie. Anas asema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume alimwambia Ubay bin Ka'b, sikiza vizuri shekhe, na kuomba uniazime masikio na nakuomba mswalie Rasulullah. Qala an-nabiy li Ubay, Mtume alimwambia Ubay, sikiza maneno yalivyo mazito shekhe, inna Allaha amarani, ya Allah. Mtume amwambia Ubay, Allah ameniamrisha mimi, Allah amemwamrisha Mtume, an aqra'u alaik, nikusomee wewe, lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitab. Ya Allah. Mtume amwambia Ubay, ewe Ubay, Allah ameniamrisha mimi nikusomee wewe lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitab, yani Suratul Bayyina. Shekhi, maneno matukufu ya aina gani haya? Ubay anamwambia qal wasamani, amenitaja mimi kwa jina. Qala na'am, amekutaja wewe kwa jina. Qala fabaka, Ubay akalia. Waonaje tukiirudia hii hadithi ya Sheikh Anas ibn Malik, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, asema qala an-nabiyyu li Ubay, Mtume yuwamwambia Ubay, Mtume la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hazungumzi kwa matamanio tu, kwa hawa ya nafsi yake, huwa ni wahi. Asema inna Allaha amarani an aqra'u alayka lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitab, Allah ameniamrisha mimi nikusomee wewe lam yakun alladhina kafaru. Ubay akamwambia qal wasamani, amenitaja mimi. Qala na'am. Qala fabaka, Ubay akalia. Ubay ibn Ka'b huyu, ya Allah, ya Allah, wallahi yasikitisha, imekuwa hata masahaba wa Mtume hatuwajui alhabib. Mtu ajua mpaka salary ya Messi na Cristiano, sijui ajua salary yao, tena atakwambia weekly yapokea ngapi nini. Siku hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia Ubay. Ubay huyu katika watu wa Madina ni mmoja katika watu ambao Mtume alikuwa akimwamini, alikuwa pia akiandika wahi. Ubay katika watu waliokuwa akiandika wahi mmoja wao. Hivyo alikuwa mpaka kudra alizompa Allah Ubay, pia alikuwa na kudra za kuhifadhi, akawa ajua asbabu nuzul, ajua hii aya imeteremka wapi. Ubay, Mtume alimbandika jina akawa anamuita Abal Mundhir. Siku hiyo Ubay asema Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia, ya Abal Mundhir, ewe Abal Mundhir, atadri ayu ayatin min kitabillahi ma'aka a'dham. Mtume anamwambia Ubay, e Aba Mundhir, unajua ni aya gani katika kitabu cha Allah uliohifadhi ambayo ni kubwa, ni tukufu? Atadri ayu ayatin min kitabillahi ma'aka a'dham, aya gani ni tukufu?
Ubay akasema, qultu, nikasema, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Akaisoma Ayatul Kursi, asema fadharaba fi sadri, Mtume katika ile kumpongeza akampiga kifuani, waqal liyahnika alilmu ya Abal Mundhir, liyahnika alilmu Abal Mundhir. Asema nikamjibu Mtume nikamwambia Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Asema Mtume akampiga kifuani, akanipiga kifuani mwangu akaniambia, elimu iwe ndiyo furaha yako na manufaa kwako, Abul Mundhir. Mtume anampongeza. Fadharaba fi sadri, ile kumpongeza sasa, akamwambia liyahnika alilmu Abal Mundhir, elimu iwe ndiyo furaha yako na manufaa kwako, Abul Mundhir. Huyu ndiyo Ubay ibn Ka'b, katika walioijumuisha Qur'ani inajulikana ni masahaba wanne. Ubay huyu ni mmoja wao, na Muadh ibn Jabal wa Abu Zaid wa Zaid ibn Thabit. Hawa ndio walioijumuisha Qur'an kwa juhudi yao. Mmoja ni huyu Ubay. Katika riwaya nyingine Mtume alimwambia inna Allaha amarani an uqri'uka alquran, Allah ameniamrisha nikusomee Qur'an. Na ndio hii sura, Suratul Bayyina, lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitab. Ubay akamwambia qala samani lak, Allah amekutaja, yani amenitaja kwako. Qala na'am. Qal wa qad dhukirtu inda rabbil alamin, nimetajwa kwa Mola Rabbul Alamin, kwa Allah Mola wa ulimwengu wote. Qala na'am. Fadharafat ainah, analia machozi yanamteremka Ubay. Mtume alikuwa akisema, wamnaje ukimswalia Rasulullah, aqra'ukum Ubay. Mtume asema katika Allah aliyowapa kipawa cha kuijua kuisoma Qur'ani, Mtume akisema aqra'ukum Ubay, ni Ubay bin Ka'b, ni mbora katika kusoma Qur'ani Ubay ya Sheikh. Kauli ya Mtume asema aqra'ukum Ubay. Ya Allah, Sheikh, sifa ya aina gani hii? Sifa ya aina gani hii Sheikh? Radiyallahu anhum waradu anhu, Mwenyezi Mungu yuradhi nao na wao waradhi naye. Mwenyezi Mungu amewaridhia nao wameridhika naye, na wao wameridhika naye. Radiyallahu anhum waradu anhu, Mwenyezi Mungu amewaridhia na wao wamemridhia. Aya ya radiyallahu anhum waradu anhu, kwa utukufu wake mwenyewe Mwenyezi Mungu ameigawanya sehemu mbili. Radiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu amewaridhia, Yani Mwenyezi Mungu yuradhi na waja wake, Mwenyezi Mungu yuko radhi na wewe. Sehemu ya pili ambayo ni nzito, waradhu anhu, na wao wako radhi naye. Baada ya watu kuingia aljanna, Allahumma ij'alna minhum. Baada ya watu kuingia aljanna, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man sa'ala Allahu aljanna thalatha, yani unapomuomba Allah mara tatu pepo, Allahumma inni as'aluka aljanna, Allahumma inni as'aluka aljanna, Allahumma inni as'aluka aljanna. Qalat aljanna, janna husema ya Allah, Allahumma, inamwambia ewe Mwenyezi Mungu, ya Allah. Allahumma ni ufupisho wa ya Allah. Allahumma adkhilhu aljanna, mwingize peponi. Atakuja mtu atakwambia lugha gani? Wewe sasa nikakuuliza wajua lugha ngapi? Yalla yalla, ikiwa wajua lugha nyingi utakuwa wajua lugha tatu, au sivyo Sheikh? Kiarabu, Kiswahili na Kizungu, au sivyo? Kuna lugha ngapi duniani Sheikh? Kwetu tu, kwetu Wadigo wana lugha yao, au sivyo Sheikh? Mijikenda wana lugha yao, Wataita, Wataveta wana lugha yao, au sivyo? Wakikuyu wana lugha yao, Wajaluo wana lugha, au sivyo? Alhabib, lugha tungu nzima. Mimi nazungumza kwetu, sijakwambia katika dunia. Fa unapoambiwa jambo usitake kutafuta sababu. Pepo yazungumza. Insha Allah tumuomba Allah aljanna, sisi, wazazi wetu, wake zetu, watoto wetu na kila aliyetuhusia katika dua na jamii almuslimin. Itakapokuwa watu sasa wako katika aljanna, fiha ma la ainun ra'at, tumesema yaliyoko hapo jicho sio macho, jicho halijaona, wala udhunun sami'at, hata sikio halijasikia shekhe, hata ile ukitaka kimawazo sijui moyo wako hakuna, hujafikia. Sasa watu watakapokiingia katika aljanna, katika hiyo raha ya ajabu, mahurul ain, mito, au sivyo? Inna Allaha yaqulu li ahli aljanna, hakika Allah aliyeshinda, inna Allaha jalla wa ala, aliyeshinda na kutukuka, hakika Allah aliyeshinda na kutukuka, yaqulu li ahli aljanna, atawaambia watu wa peponi, ya ahla aljanna, ya Allah, Allahumma ij'alna minhum, ya ahla aljanna. Allah anawaambia watu wa aljanna, fayaqulun, wa watasema labbaika rabbana wa saadaik, labbaika mola wetu, tukuitika mola wetu, utukufu ni wako, wal khairu fi yadaik, utukufu ni wako na khairi imo mikononi mwako. Fayaqul, Allah atasema, hal raditum, Allah atawauliza Mmeridhika? Ya Allah, jamani, narudia, watu watakapokuwa aljanna, raha, anasa, starehe zote hizo, Allah atawauliza hal raditum, mmeridhika? Fayaqulun, watasema wama lana la narda ya rabbana waqad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min khalqik. Watajibu, kwa nini tusiridhike ewe Mola wetu, na hali umetupa ambayo hukumpa yoyote katika viumbe vyako. Wama lana la narda ya rabbana waqad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min khalqik. Atawauliza, mmeridhika? Watajibu, kwa nini tusiridhike ewe Mola wetu, na ilhali umetupa ambayo hukumpa yoyote katika viumbe vyako. Fayaqul, Allah atasema, ala u'tikum afdala min dhalik. Allah atawauliza, je, niwape kilicho bora kuliko hicho? Je, nisiwape kilicho bora zaidi ya hicho? Fayaqulun wa ayu shay'in afdalu min dhalik. Watasema, ni kitu gani kilicho bora kuliko hicho? Mwenyezi Mungu asema, nisiwape kilicho bora kabisa kuliko haya yote mnaulionayo katika aljanna. Watauliza, kitu gani bora kuliko hichi? Je, niwape kilicho bora kuliko hicho nilichowapa? Watasema, ni kitu gani kilicho bora kuliko hicho? Fayaqul, Allah atasema, uhillu alaykum ridwani, nimewateremshia. Allah sasa atawaambia, nimewateremshia radhi yangu, nimewateremshia radhi zangu. Uhillu alaykum ridwani, nimewateremshia radhi zangu, radhi yangu. Fala askhatu alaykum ba'dahu abada, sitawakasirikia milele baada ya leo, sitawakasirikia tena. Allah anawaambia walioko katika aljanna, ala u'tikum afdala min dhalik? Fayaqulun wa ayu shay'in afdalu min dhalik? Fayaqul uhillu alaykum ridwani fala askhatu alaykum ba'dahu abada. Je, niwape kilicho bora kuliko hicho nilichowapa? Hiyo mito mahurul ain, anasa, furaha zilizoko katika aljanna. Mwenyezi Mungu awaambia niwape kilicho bora. Sasa yuwaambia uhillu alaykum ridwani fala askhatu alaykum ba'dahu abada, nimewateremshia radhi yangu, sitawakasirikia milele baada ya leo, sitawakasirikia kabisa. Ya Allah, radhiyallahu anhum waradu anhu. Sheikh, hii hadithi moja ambayo tumeisoma, umeiangalia utukufu wake, utukufu ulioje Sheikh. Mpaaji, mtoaji ni Allah, ndio aliyekupa wewe aljanna. Yuko aliyemkarimu zaidi ya Allah, Alkarim, Alkhaliq, muumba, Almaabud, mwenye kuabudiwa. Unapomsikia mtu anaomba aljanna, basi na wewe itikia alhabib, na daima muombee ndugu yako Muislamu katika ghaiba aljanna.
Awe radhi na sisi. Katika darsa ijayo tutaizungumza waradhu anhu, sema insha Allah. Leo tumesimama katika radhiyallahu anhum. Darsa ijayo tutazungumza katika waradhu anhu. Aturuzuku husna alkhatima. Tumuomba Allah awape shifaa wagonjwa wetu popote walipo. Ya Allah, yoyote katika hao ama kati yetu, ikiwa umemwandikia katika mwaka huu itakuwa ndio atakabiliana na malakul maut, basi turuzuku sisi na yeye husna alkhatima. Ya Rabbi, waghufirie wazazi wetu walio hai, wape siha njema, na waliotangulia ya Rabbi waghufirie, wakunjulie kwenye makaburi yao, wao na jamii ya mauta almuslimin. Ya Rabbi, kama ulivyotulea sisi katika dini yako, wale wake zetu, wale watoto wetu katika dini yako hii tukufu. Ya Rabbi, tuna ndugu waliotuomba tuwaombee, tuwakumbuke katika dua. Ya Rabbi, waghufirie madhambi yao, turuzuku sisi na wao aljanna. Allahumma inna nas'aluka aljanna wama qarraba ilayha min qawlin wa amal, wa na'udhu bika min an-nar wama qarraba ilayha min qawlin wa amal. Ya Allah, Allahumma inna na'udhu bika min adhabi jahannam wa na'udhu bika min adhabi al-qabr. Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa salli allahumma wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Zaid. Nafikiri sijui utatupa nafasi ya swali moja ama mbili. Jazakumullahu khairan. Wiki ijayo inshallah. Na khair. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.